Wamakonde ni kabila maarufu linalopatikana mkoani Mtwara. Kama ilivyo kwa makabila mbalimbali kuwa na mila zao, ndivyo ilivyo kwa Wamakonde pia. Leo na kufahamisha juu ya mafunzo ya unyago wanayopitia wasichana wadogo mara tu wanapovunja ungo katika kabila la Wamakonde. Mafunzo haya hufanyika ndani ya nyumba na hasa nyakati za usiku, na hii ni kwa sababu kuwa wanaamini endapo mafunzo haya yataelezwa ovyo, basi muhusika anaweza kuandamwa na balaa, hivyo ni mwiko mkubwa kusemwa hadharani. Katika mafunzo hayo yawapasa wasichana kuvumilia tabu na magumu mengi pindi wawapo katika unyago, na inaelezwa kuwa ni marufuku kwa msichana kulia ama kulalamika kwa sauti yoyote ile, hata kama ameandamwa na maumivu makali namna gani. Wamakonde wanaamini kuwa kwa msichana bila kupitia mafunzo ya unyago, kwa jinsi ya mila na desturi yao, matunda ya ndoa yasingefikia au yasingekuwa mema, kwa sababu msichana yeyote asiyepitia unyago huhesabiwa kama mwanamke haramu. Jijini Dar es Salaam yapo maeneo ambayo yamekaliwa na jamii hii ya Wamakonde. Nikiwa mkazi wa Mikocheni B, nilitamani sana siku moja nishuhudie mila hizi, maana hufanyika usiku na watu wote huruhusiwa kutazama. Kwa bahati nzuri, siku za hivi karibuni nimebahatika kushuhudia ambapo ngoma zilianza saa 7:30 hivi usiku na mabinti wadogo walitolewa ndani na kuanza kucheza nje majira ya saa 8:30 hivi. Hiki ndicho kilichoendelea. Jionee.
Mtoto unafanyaje?
Naombeni nikae mbele jamani.
Nyanga.
Nini makofi jamani.
Makofi kabla hajaanza kucheza. Nyuma kadabla.
Haya bibi.